Katika muda mfupi uliopita, mabingwa watetezi wa ligi soka Tanzania bara, hapa nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuibuka kwa tetesi za muda mrefu ambazo zilikuwa zinamuhusu BM3 wakili msomi Bernard Morrison, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kurasa zao rasmi za Twitter, Facebook pamoja na Instagram wametoa taarifa kwa umma kuwa wamempa mapumziko Bernard Morrison mpaka pale msimu utakapomalizika. Kwenye taarifa ukisoma, wamesema wamempa mapumziko ili Morrison ashughulikie mambo yake. Sisi sasa kwenye kushughulikia mambo yake, nadhani tupo na Jeff Lea ambaye atatuambia yeye amepokeaje na anatafsiri vipi hii taarifa kwa umma kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Jeff, Simba wametoa taarifa kwa Morrison katika maelezo yameandikwa, wamesema wamempa mapumziko mpaka mwishoni mwa msimu, lakini ukisoma taarifa pia katika para ya tatu wanasema wanamshukuru Morrison kwa mchango wake katika klabu ya Simba. Wewe unaitafsiri vipi?
Baba Jeni bye bye.
No.
Kama alivyowahi kuimba Baba Jeni bye bye, hiyo Waswahili wanakuambia kufuzaya kubitoka. Bila shaka shughuli ndio imeishia.
Anaondoka
Shughuli itakuwa imeishia hapo.
na inavyosemekana, inawezekana sio inavyosemekana kwenye tetesi zetu, siasa za mpira wetu, inawezekana nafasi kubwa anapewa kurudi Young Africans alivyoondoka, anavyorudi.
Yeah, inawezekana kwa sababu after all hapo Simba kwenyewe kwani alifikaje? Si hivyo hivyo pia ukiangalia katika hali ya kawaida kuna vitu vingi yani, hizi timu ni kawaida yao, na watu wa Yanga wanaweza wakaona kama hii ni nyongeza ya wao kuchukua ubingwa, ni utamaduni wao kuzodoana, kukomoana kama hivyo. Ni unaweza kusema ni episode nyingine tu kwenye story ndefu ya maisha ya Simba na Yanga. Kwa hivyo sitoshangaa hiyo, lakini kwa siku za karibuni Yanga wamekuwa wakijinasibu sana, unajua kwamba hawahitaji mchezaji yoyote kutoka Simba. Kwa mfano alinukuliwa mmoja wa wajumbe Arafat Haji ambaye pia ni mkurugenzi wa Zanzibar Insurance kule, alisema kwamba kulikuwa na tetesi kwamba Ibrahim Ajibu anapoondoka Simba anaweza kwenda kule, lakini akakanusha na tumeona Ibrahim Ajibu kwenda. Kwa hivyo labda maybe hivyo Yanga hawako huko tena, even though mara nyingi kwenye hizi timu lisemwalo mara nyingi huwa lipo, na kama alipo basi aliko mbali.
Nafikiri tumalizie. Bernard Morrison tunamjua, amekuja Yanga, ameenda Simba. Nafasi yake kwenye kikosi cha Yanga, na alikuwa anamhitaji mtu kama huyo kumrejesha ama kuwa naye.
No, they need a better player. Wanahitaji wachezaji bora. Unless labda uniambie kama Ben anakwenda kubadilishana nafasi na Chico Ushindi, mchezaji ambaye for me ndio naona usajili wake hujafanya kazi. Lakini kwa mfano ukiangalia wachezaji wa pembeni, muangalie mtu kama Jesus Ducapel Moloko. Kwangu mimi namuona is a better option kuliko Bernard Morrison. Even though kwa kuangalia hivyo unaweza usilione hilo kwa sababu hana machejo, hana mbwembwe zile, lakini amekuwa productive. Bernard Morrison unajua kwenye ligi kuu amefunga goli alafu akakaa zaidi ya miezi 8 ndio akafunga tena. Jesus Moloko amefika hapa mapema tu tayari ameshafunga bao, amehusika na mabao almost 5 mpaka 6. Kwa hivyo sidhani kama kuna kitu na kikubwa au cha thamani anachoweza kwenda kukiongeza zaidi tu ya ile tension ambayo ni kitu cha kawaida kwa maisha ya Simba.